Moja nimepita shekhe katika mtaa mmoja maeneo, sijavaa kanzu wala kofia, nimekuta kuna madrasa, kuna kiza mle ndani, kiza na watoto wanasoma. Ukweli sikuweza kuvumilia, nilimsogelea pale mlangoni, nikamwambia mwalimu, samani tuonane. Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Sikumwambia mimi ni nani, nikamwambia kwani umeme hamna? Akamwambia umeme upo. Mbona mnasoma kwenye kiza mwalimu? Hii ni hatari kwa macho, macho yako wewe na macho ya watoto. Akamwambia shekhe, wametunyima umeme wenye nyumba. Nani Waislamu? Wametunyima nyumba umeme, na mle ndani hakuna feni. Hii ni madrasa, panasomwa Qur'an. Watoto hawa hawa ndiyo baadaye tutakaowaomba wakatufungishe ndoa. Kweli si kweli? Na hawa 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 ndio tutakaoomba watushonee sanda. Hawa hawa ndio tutakaowaomba Fatiha. Muislam miaka yote hajui kuomba dua. Tunaona shekhe, sumenipa maiki niombe dua. Kuna watu usipoomba dua hawezi kuomba, hajui kabisa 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 kabisa. Lakini huyu masio wote wa timu hapa Tanzania anawajua, na anajua wanapata mshahara kiasi gani na wanaishi wapi, anawajua. Unamkuta anabisha mpaka mishipa inabana hapo, utadhani yani transformer inataka kupasuka ya TANESCO. Katika vitu ambavyo ni balash, Waarabu wanasema vya kipuzi. Sasa Mtume anasema wafima anfaqa, mali ile ameitumia katika njia gani? Swali la nne katika umri wako, wa an jismihi, ataulizwa mwili wake, ataulizwa kuhusu mwili wake. Hebu kila mmoja ajiangalie, jiangalie. Kuna wengine naona mmejazia jazia humu ndani. Kuna t-shirt siku hizi watu wanavaa ili kuonyesha kwamba ana minyama nyama imejaa. Wa an jismi, ataulizwa mwili wake, fi ma abla, ameufanyia kazi gani? Yaani kuna mtu ni mtu wa hip hop, ni mtu wa bongo flavor, watu wana like, watu wana comment, watu wana share, ana viewers because anajua kukata kiuno vizuri. Unawakuta watu wote wanampigia wimbo amaboko, amaboko. Mnajua ule wimbo nyewe mnaimba hamjui maana yake. Ni kiha kile. Hata kama mnaimbiwa na star, because that is my language. Kile ni kiha, ndio lugha yangu. Mimi ni Muha, mtu wa Kigoma. Maana siku nyingi ukisema Kigoma, anasema tukuangalie uraia wako. Si watu wa ajabu sana. Leo ukiangalia uraia wangu unadhani wewe utaishi duniani, utakufilia mbali. Akhera hakuna uraia. Tuache ujahilia. Watu wanasema amaboko, amaboko, amaboko maana yake mikono, mikono. Amaboko ni jamu, ni wingi wa mkono. Watu wanaimba. Sasa mwili wako, yani mpaka mtu anazeeka yupo katika bolingo bolingo. Mtu anazeeka mpaka sasa imekuwa ni fashion. Siku moja Jumamosi asubuhi miezi miwili iliyopita, wanapita watu wa gym barabarani wanaimba wimbo wa ajabu. Nilikuwa nimetoka nje baada ya salatu alfajr, nimetoka, kuna nyiradi nilikuwa nazifanyia nje barabarani nyumbani. Basi nimekaa, nimesimama na msuli wangu navuta baadhi ya nyiradi. Sasa wanapita, ulisema ni kibamia, mbona unalia? Wimbo unaimbwa barabarani, kwa masikio yangu niko hai. Ulisema kibamia, mbona unalia? Tuseme ukweli, kimaadili ni sahihi? Sio sahihi. Lakini watu wanataka nini? Wanataka afya. Ukienda katika baadhi ya gym, watu wanapiga gym na huku wanapigiwa bongo flavor. Kweli si kweli? Mbele yupo dem, nyuma yupo mwanamume, na yule dem tracksuit ishaloa huko nyuma. What is the next? What is the next? Utakuwa salama? Ndipo pale hata zile USB zinalegea.
USB zinalegea na power bank inakuwa taabani. Tumeelewana vizuri? Sasa umri utaulizwa. Hapa maeneo ya Kariakoo na baadhi ya maeneo ya Upanga kuna viwanja vinakodishwa kwa ajili ya kucheza mpira kwa saa moja. Eti wanatoa shilingi ngapi kwa saa moja? Na naona mnakauka tu. Na 70,000 kwa saa moja, just kucheza mpira tu. Hawa hawa ukiwaambia 70,000 hii saa moja, mtafuteni mwalimu wa madrasa mumlipe aendelee kufundisha maneno ya Mungu na Mtume, hawatoi. Utaambia inshallah. Na mtu akishakwambia inshallah, ujue maana yake anakuambia ah, umezidi na wewe kaa pembeni, unanichelewesha. Sasa watu wataulizwa umri, mwili utaulizwa siku ya Kiyama. Muislamu anakufa hajawahi kusali. Sheikh yenyewe ni maimamu. Kuna baadhi ya majeneza hapa yanaingia mara ya kwanza ndio mtu anaingia msikitini, hajawahi kusali. Hebu tuseme ukweli ndugu zangu, mtu amekufa bila kuswali, tuseme ukweli. Usiwe na kawaida kuwadanganya danganya watu ili upate hela. Hapana, sema ukweli. Mtu kafa bila kusali, ni Muislamu, ni salama kaburini? Kaburini salama? Si salama, si salama. Mtu mmoja anatoka roho, mtu mzima, mbele ya watoto wake. Watoto hawajawahi kumwona kufunga wala kusali. Siku anatoka roho, anapiga kelele, ananyanyuka kitandani, watoto wanamsindilia kitandani, anataka kunyanyuka akimbie, mpaka roho inatoka, anatoka kinyesi. Sala. Kwa hiyo utaulizwa, kuna nyumba jirani hapo watu hawasali, kuna ofisi jirani hapo watu hawasali. Waislamu hawataki kusali kabisa. Mume anamwambia mkewe, kwani tulipooana nilikwambia katika posa nilileta kwamba nitatakiwa niswali kila siku? Hebu niache kwanza, kama unataka sema nikupe talaka. Mke anamwambia mume, kila mtu ana moto wake, achana na mimi. Sala. Kwa hiyo haya ni maswali ambayo Muislamu atakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ameipokea Imamu Tirmidhi. Qala Tirmidhi rahimahullah, hadithun hasanun sahih. Akhrajahu Tirmidhi fi kitab abwab sifati alqiyama, babu fi alqiyamati fi sha'ni alhisab walqisas, hadithi 2419.